Mwanzo wa mwaka ulikuwa unaanza. I wish I knew how to set realistic goals and to set deadline in my goals. Hello guys, welcome back to my channel. So siku ya leo guys, nawakaribisha tena kwenye channel yangu, na wewe kama ni mtu mpya, please subscribe. I'm giving you 30 seconds. Subscribe please. So umesubscribe. Thank you. So siku ya leo nataka kushare things ambazo sikujua mwanzo wa mwaka wa leo huu 2022. So I wish I knew. Ni vitu vichache, ni vitu vitano ambavyo ni vya muhimu sana. So stay with me ujue mambo ambayo I wish I knew. Maybe wewe ulikuwa unajua au ulikuwa hujui. So tell me in comment section ulikuwa unajua au ulikuwa hujui. Number one, kitu cha kwanza I wish I knew mwanzo wa mwaka ulikuwa unaanza. I wish I knew how to set realistic goals and to set deadline in my goals. I really wish, yani natamani kabisa kabisa ningejua kwamba ni jinsi gani naweza kuweka magoli, I mean malengo ambayo yana uhalisia na ni set deadlines. Kwa sababu mwanzo wa mwaka umeanza, mimi always in my life, always, kila mwaka huwa nina set goals. Most of the time, au muda ambao nakuwaga niko serious, huwaga at least 5 goals na huwaga at least na achieve hata tatu ndani ya mwaka. Lakini nilikuwa sijui jinsi ya kuset realistic goals. Yaani nilikuwa sijui, nilikuwa nimetoka chuo. Imagine nimetoka chuo na set goal ya kwanza ni kwamba this year ninapata kazi, kwa I'll do my best kusend CV sehemu ambazo wametoa matangazo ya kazi, sehemu ambazo hawajatoa matangazo ya kazi. Hiyo ni goal ya kwanza. At least hii inaweza, hii hapa kitu ukiamua kuwa serious na ukaliombea hili swala unaweza kupata kazi. Lakini realistic goals ambazo nilikuwa naweka ni kwamba ni muda wako wa kwanza, yani ni mwaka wako wa kwanza kuanza kazi, and then you set goals like this year nitajenga nyumba na nitanunua gari. Hiyo ni very unreal. Yani ni aje na mshahara wako ni upi? Yani vipi? Kwa sababu most of the time tunavyoanzaga kazi unakuwa una cover magap ambayo yalitokea. Abe, like for real, most of the time tunakuwa tuna cover magol, I mean madeni ya wazazi kukusomesha au expenses ambazo, yani kwanza the moment unapata kazi unakuwa una ile hamsha ya kufanya giving back. Umsaidie mama yako kitu fulani au mzazi wako kitu fulani au ndugu yako aliyekusaidia kusomesha. Yani utakuwa una vitu vidogo vidogo una cover, ndo unaanza kujiestablish wewe kama wewe, sehemu ya kuishi, ununue vitu vya ndani na nini. Kwa most of the time hiyo kitu waga sio realistic. Tena consider na mishahara ya kazi zetu za kawaida 400,000, 500,000, you cannot do that. Kwa ya na wish ningejua jinsi ya kutengeneza realistic goals na kuset deadline, kwa sababu goal ukiweka kwamba this year ninataka kununua laptop MacBook, imeisha hiyo. Hautakuwa serious kutafuta pesa, hautakuwa serious kusave kwa ajili ya hiyo MacBook kwa sababu huna deadline. Utakuwa mwezi huu sijanunua bana, mwezi wa 12 kabla mwaka hujaisha nitanunua. Bila kuwa na deadline utasogeza mbele mambo yako mengi na hautayafikia. Kitu kingine I wish I knew mwanzo wa mwaka kwamba kuwa mvivu, laziness ni lack of motivation. Kwa nini? Kwa sababu umeset goals ambazo unajua na wewe deep down unajua sio real. Kwa hiyo hata ile motivation ya kuanza kufanyia kazi sio rahisi. Let's say ni set goals nataka kugain weight and sikuwa nakula, sikuwa nafanya mazoezi. Kwa yani at the moment kwanza nilikuwa nashinda peke yangu, kupika kula ni issue. Kwa hiyo nilikuwa nakaa, nasikia uvivu kula kishenzi, nasikia uvivu kufanya kila kitu. Lakini kumbe ile nilikuwa lazy, sio kwa sababu mimi ni mvivu, no, kwa sababu nilikuwa sina motivation, nilikuwa yani like serious behind gaining weight ili nifanye nini? No, nilikuwa tu nimechoka. Watu walikuwa jamani, unenepi ji, unenepi hivyo. It was not like really from my heart kwamba nataka kweli gain weight niwe healthy au nini. No, it was just like kitu ambacho nimekisikia mara nyingi sana, kimesemwa kwangu sana, kwa hiyo yeah, nikawa nawaza hivyo, lakini nilikuwa sina motivation. Sio kwamba nilikuwa niko mvivu, nilikuwa sina motivation. Lakini huku mwisho wa mwaka ambapo niliamua, yeah, sasa nimekuwa skinny sana, nahitaji kula, nahitaji kufanya mazoezi. Guess what?
Nilianza kunywa smoothie, nilianza kula mara nyingi kwa siku hadi nashangaa unaumwa minyoo, nina appetite ya kwenda, unajua. Kwa hiyo make sure unajua kwamba uvivu ulionao ni lack of motivation, kwamba huna motivation. Kwa hiyo tafuta kitu ambacho kweli ambacho ukifanya uko motivated au uko serious, unatamani, ni your desire kufikia kitu fulani. Hapo serious hautaona uvivu. Kitu kingine ambacho niliwish nijue this year ni kwamba tangu unapanga goals zangu niliwish kujua kwamba kurevisit my goals au kureview my goals ndo njia pekee ya kunifanya niwe focused, kuliko kuandika goals zako unafunga notebook, ukikaa labda ukiachieve moja ndo unakurupuka unakuja kuangalia, okay, nimetiki hapa, hii hapa nimefanikiwa, kwa bado moja mbili tatu, and then huangalii tena, yani unaweka kichwani huangalii tena. Lakini hiyo sio njia nzuri, una lose focus usipo review goals ambazo umezipanga, una lose focus. Kwa good for you, umeona hii video, make sure goals ulizozipanga Januari, kila mwisho wa mwezi unaangalia, na unapoangalia kila mwisho wa mwezi tengeneza to do list kila wiki, yani tengeneza zile goals zako zi break down kwenye task ndogo ndogo kwa ajili ya wiki 4, and then hizo wiki 4 kwenye kila wiki tengeneza to do list ambayo unafanya kitu kidogo kidogo kufikia ile main goal. Kwa hiyo kitu kingine ambacho nina wish ningejua kwamba niwe consistent kwenye kila ninachokifanya, niwe na self discipline. Kama ningefanya hivi tangu mwanzo, saizi ningekuwa mbali zaidi ya sehemu nilipo. Unajua kuna vitu unafanya lakini unafanya kama vile hobby, yani unafanya just in case, yani ukikosa kitu kingine cha kufanya. Lakini vitu hivyo hivyo ukivifanya kwa uaminifu, ukawa na self discipline kwamba unajikumbusha, unakaza, unafanya hivyo vitu kila siku, unakuwa sehemu nyingine kabisa tofauti kwenye maisha. Kwa hiyo jifunze kuwa na wewe na self discipline na consistency kwenye kila kitu unachokifanya. Mimi nimejifunza hicho and I wish I knew earlier, kwa sababu saizi ningekuwa sehemu nyingine kabisa ya maisha yangu. Kwa hiyo kitu cha mwisho ambacho I wish I knew, na wish ningejua mapema zaidi kwamba kwenye kila kitu ambacho ninafanya ninahitaji kuinvolve prayers au kumweka Mungu ndo awe center kwenye kila kitu ninachokifanya. Unajua kuna muda unapata idea ya kitu, unaamua, umekurupuka, unajua ile excitement, nataka kufanya hivi, moja kwa moja unaenda kufanya, and then kikishafika njiani kimekwama au kimeleta negative impact, ndio unaanza kuwaza Mungu nisaidie na nini. I wish I knew kustart na Mungu tangu mwanzo. Nilikuwa najua lakini sikuweka hichi kitu kwenye vitu vingi ambavyo nilianza kufanya this year. So nimejifunza kwamba Mungu ni mwanzo na mwisho. He is Alpha and Omega. Kwa kwenye kila kitu unachokifanya, siku yako anza naye asubuhi. Malengo yako anza naye the moment unaanza kuwaza nataka hichi na hichi na hichi. Omba akupe roho wake, usali vizuri, uwaze vizuri, uandike vizuri malengo yako na akupe ile motivation ya kufanya ile kitu uendelee ukifanya, hata kama kuna muda inakuwa ngumu, unataka ku give up, atakupa nguvu, atakuvusha kwenye hicho kitu na atakupa ushindi ambao hujawahi kuwaza unaweza kuufikia. So yeah, those are 5 things I wish I knew kwa mwanzo wa mwaka 2022. So tell me in comment section, wewe una wish ungejua kipi? Au haya mambo ambayo mimi ambayo sikujua wewe ulikuwa unayajua. So tell me more about your things, vitu gani una wish ungevijua kabla. So hivyo ndio vilikuwa vyangu. See you next time. Bye.